Bulembo, mkurugenzi Mstahiki Meya, kwa kuifanya siku ya leo ni siku ya kuja kuangalia utekelezaji wa ilani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tumekagua majengo ambayo tumeyakagua, tumekagua barabara, tumejiridhisha zipo shule ambazo zimefikia asilimia 94, ziko ambazo zimefikia asilimia 90, ipo moja tu ndio iko katika asilimia 65. Lakini kote tulikopita tumekubaliana ule muda uliowekwa wa mwisho ndio utakuwa muda wa mwisho kuhakikisha majengo haya yanamalizika. Iliyokuwa asilimia 67 namalizika kwa mujibu wa tarehe waliotupatia, na tarehe hiyo ndio amempa naibu waziri. Na sisi kama watekelezaji wa ilani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi tumekubaliana kila ahadi iliyowekwa, baada ya ahadi siku ya pili ya tatu tutafika kwenda kujiridhisha kwamba kile tulichoambiwa ndiyo tulichokiona. Kwa hivyo mimi nafarijika sana, nafarijika kwa sababu pesa zilizotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Daktari Samia Suluhu Hassan katika wilaya yetu ya Kigamboni zimetumika vizuri. Tunamshukuru sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia barabara ambaye tumetoka kuikagua, tunamshukuru zaidi mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ameshatoa pesa za kumalizia kipande cha barabara kilichobakia kutoka soko maziwa kuja kuunganisha Tungi. Pesa zimeshatolewa, ziko katika utaratibu wa mwisho kuhakikisha Kigamboni inafunguka zaidi. Pesa hizo zimetolewa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tumetoka kukagua mradi wa umeme. Hakika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameitambua Kigamboni kwamba sasa ndiyo kimbilio. Niseme kwa wananchi wa Dar es Salaam, kwa sababu eneo la wazi lilobakia kubwa liko Kigamboni. Lakini pia kuna eneo ambao mashirika mbalimbali na makampuni yanatengewa eneo lao kwa ajili ya kujenga. Nimejiridhisha na juhudi zinazofanywa na wenzetu wa TANESCO kwa kuanzisha maeneo mapya, kwa kuleta transformer kubwa zenye uwezo mkubwa katika maeneo mbalimbali. Kwa hivyo tumejiridhisha kabisa kwamba kazi inayofanywa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miaka 2 ameitendea haki serikali ya Chama cha Mapinduzi katika wilaya yetu ya Kigamboni. Sisi tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu, tunawaombea na wateule wake ambaye amewaleta Kigamboni kwa spidi hii. Tunajiridhisha kuanzia yeye mwenyewe kama rais, DC wa wilaya hii ya Kigamboni Halima Bulembo, mkurugenzi na wasaidizi wao wanaitendea haki ilani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mwenyezi Mungu awabariki, awape umri mrefu na ampe busara na hekima Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili aendelee kutuongoza ili tupate baraka zake. Tuna imani nayo kwa muda wote. Asanteni kwa kunisikiliza.